Baba we.
Kati ya akili za mama yako na akili za mimi babako, ungependa uje kulizia akili za nani?
Hey.
Nini?
Hey.
Mimi
Baba huyo unanitega hapo sasa, unataka kunifumue mikofi. Upo na nani kwani?
nipo peke yangu.
Are you sure?
It is not sure.
Kweli sio nakuja kujibu hapo afu nije kumchukiza mama.
Are you sure bwana wewe kuona hizi nani wewe?
Nalisia akili zako.
Kwa sababu mamako hayupo ndo unajibu hivyo. Angekuwepo mamako.
Nalisia akili zote, nchanganyikiwe basi nijue moja. Mjomba, umeona mjomba wake na Dula Abdalla Ismaili alichomfanyia mpwa wake?
BWAKILA kamfanyaje?
Dula sikafunga zote kama nilivyofunga mimi zote.
Aha.
Mjomba wake akamnunulia nguo, Idi ya kwanza nguo zingine, Idi ya pili nguo zingine, na Idi ya tatu pia nguo zingine. Jomba lake Dula hilo linavyomjali mpwa wake.
Sasa si hata mimi nimefunga zote tu.
Ndio mtafute mjomba wako ukamwambie habari hizo. Mimi nataka nguo za sikukuu mjomba. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Kumi la mwisho tunaenda kufunga mwezi. Unajua?
Najua mjomba.
Idi mosi wapi anko?
Msikitini.
Eti
Msikitini.
baadaye ya kutoka msikitini nyumbani, alafu tukitoka nyumbani
Nyumbani. Tunamuomba Mungu tu nyumbani.
eh?
Tunamuomba Mungu nyumbani.
Saumu leo imekukamata.
Kwa nini?
Majibu yako mbona hayaendani na siku ya Idi watu wanavyofanyaga?
Stani.
Mkude.
Hizo nimekula makofi leo.
Kwa nini?
Si Marekani huku bwana kwenye kuzurura zurura. So mimi kama hata mapolisi.
Kisa nini?
Sijui kuzurura, sijui uzurulaji, sijui nini. Au sijui sura zetu zinaonekana kabisa watu wa matumbo, sielewi.
Asa nawe kwa nini unazurura zurura nchi za watu? Ehe, ikawaje?
Wameniuliza swali, sasa sijui nimejibu sawa. Nilivyojibu nasikia kofi. Wameniachia.
Swali gani wamekuuliza?
Rais wa Marekani anaitwa nani?
Donald Trump.
Mama we. Ndio maana kumbe wamenitia makofi wapumbavu wale.
Wewe ulijibu nani?
Potezea bwana.
Umejibu nani?
Potezea, potezea.
Sasa useme umejibu nani?
Kumbe Tanzania na Marekani rais tofauti.
Sasa ulikuwa hujui?
Ndio maana nimekwambia potezea.
BWAKILA, katika maisha yako kitu gani ambacho unakiogopa sana?
Mjomba, mifuko ya rambo.
Wewe, mbona chips ulizozileta zina michanga?
Mimi nilikuuliza nikuwekee tomato, ukanijibu nini?
Nimekwambia weka kila kitu.
Kinachokushangaza kukuta michanga nini na ulisema mwenyewe ka kila kitu?
Sasa ndo uweke mpaka michanga?
Tena nimesahau majivu, nikuletee. Mjomba Stani,
Anko BWAKILA,
kuna ulazima wa kuendesha leseni mpaka uwe na gari? Kuna ulazima wa kuendesha gari mpaka uwe na leseni mtu?
hiyo lazima.
Kama kuendesha gari unajua, lakini leseni huna, lakini ukipiga starter gari inaenda, kuna ulazima wa leseni?
Kwa sheria za nchi yetu huwezi kuendesha gari hadi uwe na leseni.
Kwani leseni ni kitu gani kwenye gari? Yaani nini?
Leseni ndio inakutambulisha kwamba we ni dereva na umesoma.
Kumbe kuendesha gari mpaka usome.
Yani kama hujasoma ni bora ukajiepusha ukakaa kushoto tu.
Ah. Sasa magari ya waheshimiwa wale waheshimiwa wanakaga kushoto hapa. Dereva ndio aliyosoma kwa hiyo.
Kumwendesha mheshimiwa lazima uwe umesoma.
Kwa hiyo mheshimiwa pale kwa kushoto unamaanisha kichwani mjomba?
Mimi sijamaanisha hivyo BWAKILA.
Wewe.
Mkude,
Stani, Stani. Niambie.
hivi ni kilimo gani kinaongoza kulima kwa wingi hapo Marekani?
Basketball. Stani.
Niambie.
Mwaka huu bwana Kilimo kimenikubali.
Aha.
Katika eka 15 zote ukiangalia ni mahindi, yani shamba limejaa mahindi, limejaa mpunga.
Ah. Hongera sana.
Kiufupi tuseme labda kimejichanganya kilimo mwaka huu kwangu.
Safi.
Nimekosa milioni 50, milioni 40.
Acha bwana.
Maisha ya kijijini Morogoro nasema hivi, bye bye.
Wanakuja kuishi Dar sasa.
Wewe chefu chefu, hebu niache.
Aha.
Akili yangu Marekani.
Marekani?
Nauli kwanza bei gani Marekani?
Kwa ndege au?
Pikipiki.
Stani, mbona watu wako wasumbufu bwana, vuruga vuruga hapa.
Niambie. Watu gani?
We si tumeongea kuna gari inauzwa bei rahisi milioni 2, umeniambia nunua, ukipeleka bodi hiyo tunakuja kuuza milioni 7.
Ndio.
Niko bodi sasa hapa, mbona hawaelewi nao vurugu vurugu hapa, wanaongea vitu siwaelewi.
Wanasemaje?
Eti wanataka filamu tena, filamu na gari yangu wapi na wapi?
Ha? Kumbe wewe umeenda posta bodi ya filamu.
Tena?
Basi una akili wewe.
Akili unazo wewe uliosema bodi afu hujasema bodi gani?
Anko, eti watu wanasema hivi mjomba, eti mtu kama huna kichogo eti unakuwa hauna akili kweli?
Yes, niambie. Ah. Aha. Kweli.
We kichogo kiko wapi? Kichwa chako kina kichogo.
Nini wewe?
Kichwa changu mbona mimi hakina kichogo mimi?
Bwakila we,
Mjukuu wa mzee Simba,
hivi ulishawahi kujiuliza kilichonileta huku Marekani?
hata nikijiuliza bila kuniambia mwenyewe nitajua vipi?
Haya, uwe na kaba su kitu kidogo lopolopo.
Lopolopo ni jembe.
Mi usalama mwenzio.
Upo Magomeni usalama?
Mimi akili zako unawaza Tanzania tu. Usalama mimi, usalama.
Usalama upo sehemu gani? Ndio
Wewe kichwa chako box, umpelelezi. Bankwambie.
mpelelezi wewe, mpelelezi mama kajenga nyumba hujui?
Kajenga nyumba.
Sasa ndio ufanye upelelezi sasa.
Hela kapata.
Bwakila,
Full name. Naam.
Ramadhani inakuja.
Ramadhani nitakuwa Morogoro kwa mama.
Hasa ukiwa Morogoro ndio huwezi kufunga au kuswali.
Kwani Ramadhani hadi Morogoro watu wanafunga?
Sasa je?
Basi mimi naenda kwa shangazi Zanzibar.
Hasa alokuambia Zanzibar hawafungi nani?
Mkoa gani Ramadhani hamna kwani?
Kwani wewe hautaki kufunga?
Nisifunge? Lazima tuseme hivyo hivyo.
Bwakila.
Baba.
Bwakila we.
Rabeka.
Afu mwezi wa Ramadhani ukiona karibia unajifanya una sauti ya mbalimbali.
Sina kusikia sasa naye ushaanza.
So kwa sababu niko Marekani uache kufunga. Mwezi Shabani huu, kesho kuta mwezi wa Ramadhani. Ujiandae kabisa usije kuleta maswala yako ya vidonda vya tumbo.
Mwaka huu unafunga zote.
Kwani mwaka jana hukufunga?
Maswali yako mbona mstuko mstuko?
Shuaini Bwakila hukufunga mwaka jana. Na mimi sifungi.
Basi tusifunge.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.